Na hizi ndizo dalili za kuchokwa kwenye mahusiano. Yaani wewe ukiona hizi dalili ujue umechokwa, upendwi, hutakiwi tena. Nazungumzia mahusiano ya wapenzi au wachumba ambao bado hawajaoana. Sizungumzii ndoa. Nyie wanandoa hata mkiziona hizi dalili hakuna kumwacha mke wako au mumeo. Nyie ni mbele kwa mbele. Wanandoa nyie hakuna kuachana, kifo tu ndo kinawatenganisha. Usiseme eti oh, mimi nilivumilia kwenye ile ndoa nikaona mateso yamezidi nikaondoka. Wewe hujavumilia, umekimbia ndoa. Wanandoa kifo ndo kinawatenganisha. Yaani wewe mwanamke hata mume wako akikutishia na bunduki au kisu, unakimbia kwenu, baada ya wiki unarudi kwenye ndoa yako, mnaendeleza gurudumu. Hakuna kuachana mpaka mmoja afe. Ndio hapo wanandoa mnatengana. Kwa hiyo hapa nazungumzia mahusiano ya watu ambao hawajaoana. Ukiona hizi dalili ujue umechokwa. Namba 1. Kwanza dada, mwanaume akikuchoka anaanza kukuomba hadi hela. Yaani mwanaume akikuchoka kwenye mahusiano anaanza kutaka wewe uanze kumhudumia yeye na sio yeye awe anakuhudumia wewe. Anaanza kukuomba hela. Namba 2, mwanamke akikuchoka kwenye mahusiano anakununia bila sababu. Yaani unashangaa tu ghafla mwanamke amenuna. Unamuuliza wewe mwanamke vipi? Mbona umenuna? Kwa hiyo nataka niwe nacheka tu kila muda, niwe najicheka cheka. Niwe najicheka tu bila sababu. Sasa tu ghafla umenuna jamani baby. Ah bwana achana na mimi. Namba 3, mwanamke akikuchoka na yeye kwenye mahusiano anaomba hela balaa. Brother, mwanamke akikuchoka kwenye mahusiano ana nia ya kutengana na wewe. Yaani anaomba hela mpaka unachanganyikiwa. Yaani kila simu, kila SMS ni kuomba hela tu. Anafanya kukukomoa tu ili muachane. Usiposhtuka baba, utapigwa mizinga mpaka mwenyewe utachanganyikiwa. Namba 4, ukimuuliza huyo mpenzi wako kwenye mahusiano yenu, ukisema baby unanipenda, utasikia oh, ningekuwa sikupendi, ningekuwepo hapa. Kama umenichoka sema wenzako wanichukue. Maswali gani bana? Maswali mengine bana. Sasa mimi nimekuuliza tu baby unanipenda, huko kwingine vipi? Si ujibu ndio au hapana. Kama umenichoka sema wenzako wanichukue. Kwani wewe mwanaume uko peke yako dunia nzima? Umechokwa blaza. Namba 5, mkigombana kidogo tu anataja kuachana. Yaani kitu kidogo tu anaanza kutaja kuachana. Eh bwana, kama vipi tuachane? Kwani wameachana wangapi? Tuachane bana. Umechokwa. Namba 6, anaweza kukusingizia ya kwamba hata umemuibia kitu chake ndani huko. Utasikia hivi humu ndani tuko wawili, kwa hiyo wewe bwana umeniibia bwana. Anaanza kuona hadi wewe ni mwizi. Namba 7, mkikaribiana kwa pamoja lazima mgombane tu. Yaani mkae hivi karibu karibu, eti kwanza atakwambia oa nafasi yote hiyo mbona unanibana, msogea huko. Na mkisogeleana lazima mkiwashe, lazima mgombane tu. Amekuchoka huyo. Namba 8, mwanaume akikuchoka anakuwa anagubu sana na wewe. Yaani kitu kidogo tu nakwambia analalamika mpaka unashangaa huyu mwanaume vipi? Yaani anaweza akakuta tu labda umebadilisha. Sabufa zilikuwa zinakaa upande wa mashariki, wewe umeziweka upande wa magharibi. Oya wewe, ni wewe unabadilisha, wewe unajua mimi na maana gani mpaka nimeweka huko? Wewe mpaka unaweka huko. Wewe mwanamke umechokwa. Namba 9, mwanamke akikuchoka anaweza kuwasifia wanaume wengine mbele yako wewe mwanaume. Yaani ningepata mwanaume kama yule. Ala, na wewe upo hapo. Unasemaje? Ningepata mwanaume kama yule. Hey, brother umechoka. Namba 10, mpenzi wako akikuchoka anaanza kukuonyesha vitendo vya kwamba anaweza kuishi bila wewe. Yaani mwanamke akikuchoka au mwanaume anaanza kukuonyesha vitendo vya kwamba anaweza kuishi bila wewe. Anaweza akatoka sehemu na asikuongeleshe, yuko kimya tu na mjako sana. Anafanya vitu kimya kimya. Namba 11, mpenzi wako akikuchoka hawezi kukutafuta mpaka wewe umtafute. Yaani kuna watu wasipolichangamkia penzi lao linakufa. Yaani asipomtafuta huyo mwanamke au huyo mwanaume, akiamka asubuhi anaweza akakuta ashablokiwa na namba yake kashafutia. Yaani kuna watu wasipolichangamkia penzi linakufa. Namba 12, hawezi kukushirikisha mambo yake. Yaani mpenzi wako akikuchoka hawezi kukushirikisha mambo yake. Ghafla tu unashangaa na pikipiki au na simu mpya. Mbona hujanishirikisha kwamba unanunua pikipiki? Ningekushirikisha ungenichangia hata 200 wewe. Ungeniongezea hata jero hata ningekushirikisha. Au nini? Hapana, mimi nauliza. Sasa unauliza nini? Nini ambacho unauliza hapo? Umechokwa ndugu yangu. Namba 13, hapendi kupangiwa alichoamua kufanya. Yaani yeye alichokiamua ni ameamua, hataki yaani sijui mwambie acha, sijui utafanywa nini, sijui itakuwaje. Hapendi. Yaani alichoamua kukifanya ni anafanya. Yaani kiufupi maisha ambayo anayaishi ni kama yuko single, hayuko na wewe. Umechokwa ndugu yangu. Namba 14, hawezi kusafiri na wewe pamoja au kutembea pamoja na wewe. Na ikitokea hiyo safari ina ulazima wa kutembea pamoja na wewe, anaweza akawasha mziki asiongee chochote na wewe mpaka mwisho wa safari. Anaweza akanunua headphone au akaweka earphone kwenye masikio asiongee chochote na wewe mpaka mwisho wa safari. Umechokwa ndugu yangu. Umechokwa, acha kujibembeleza wewe. Hey! Ila wanandoa hakuna kuchoka wala kuachana, ni forever mpaka kifo kiwatenganishe. Usisahau kunisubscribe guys. Asante.